Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, insha Allah leo tunamalizia darsi namba 6 kwa sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadha alhabibu ya muhib. Tayib, tuliona ile darsi ilipita vipi sallallahu alaihi wasallam kamkosa babake na yeye hata hajamuona alikuwa katika tumbo ya mamake, na vipi mamake kafariki na yeye ana miaka 6 na akabadilisha nyumba. Sasa hivi hii alikuwa kaishi katika nyumba kwanza, nyumba ya mamake kidogo toka alivyozaliwa, kisha baadaye akaenda nyumba ya Halima Saadia, kisha akarudi katika nyumba ya mamake, na sasa hivi anatoka kamkosa mamake, tunamuona na anarudi katika nyumba ya babu yake Abdul Muttalib. Nataka tumuone leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa moyo wetu. Nataka na mimi nazungumza umhisi, umuone vipi alivyokuwa anafikiria, vipi mtoto yeye sasa hivi ana miaka 6. Tayib, akaenda nyumba ya babu yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib nilikwambieni alikuwa yeye mkubwa katika watu wakubwa wa Quraish. Quraish nzima ilikuwa inamheshimu na inampa ihtiram na inampenda na inamweka hivi, yani alikuwa nayo yani heshima kubwa sana na watu wote walikuwa wanampenda. Na alikuwa yeye mwenyewe anayo kajiwekea hivi desturi na kama tunasema prestige yake. Alikuwa na watoto wake 9, maanake alikuwa na watoto wa wanaume 10, akafariki mtoto wake Abdullah baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sasa hivi watoto wake 9 alikuwa wanafanya nini? Wanaenda karibu ya Kaaba, wanamwekea kama zulia, wanakaa wote 9 wanasimama, wanamgoja yeye akija na anakaa pale, na wote watoto 9 wote walikuwa wanasimama, hamna mmoja wao anataraja anakaa. Na hii wanaonesha heshima ya baba yao na heshima wao wakimheshimu baba yao. Ala fikra, mtu akiwaheshimu, tukiwaheshimu wazee wetu na tukawapa ihtiram, hii heshima yetu watu tunawacha watu wawaheshimu kwa nguvu. Fakawa watu wote wanawapa heshima na hamna mtu anasubutu akae pale pahali Abdul Muttalib kakaa. Kisha watu wote wakiona vile wanampa heshima, wanampa ihtiram. Walikuwa hawawachi mtu yote akae katika ile zulia. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakwambia ni hapa na miaka 6, alikuwa anaenda anakaa, hajali pale ammi zake wakitandika ile nini zulia. Fa walikuwa wanamkataza yani ammi zake inno usikae hapa, hii pahali ya babu yako. Lakini siku moja na yeye anakuja Abdul Muttalib akawaona na wao wanamfokea na wanamada, akawa anawakataza, anamwambia hivi, hamna mtu yote anakaa ila mimi na mtoto wangu huyu. Huyu mtoto wangu atakuwa baadaye kitu kikubwa. Yeye alikuwa hajui kitu gani, lakini anahisi huyu mtoto atakuwa kitu kikubwa. Fakawa Abdul Muttalib anakaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye na miaka 6 hapa yuko anakaa na ammi zake wote wanasimama. Fa yeye hii tunaona Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala vipi anamlea, vipi anamlea awe leader, vipi anamlea awe yeye qaid, awe manake yeye pale alipokuwa anakaa anaona wakubwa wakubwa wa makabila wanakuja, wakubwa wakubwa wa Quraish wanazungumzia mambo makubwa makubwa, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa. Na ala fikra ulama wanakuambia akbar mtoto time kubwa sana ile anajifundisha haraka katika miaka 6 mpaka miaka 8 inakuwa kujifundisha, anajifundisha haraka. Fa yeye alikuwa pale anakaa anasikiliza, anaona vipi itakuwa baadaye. Taban yeye ndo atakuwa nabii na atakuwa hakim na leader mkubwa. Muhimu hii mpaka miaka yani hapa miaka 6 ikafika mpaka miaka 8, yani baada ya miaka 2 kwenda katika nyumba ya babu yake Abdul Muttalib. Subhanallah, akafariki babu yake Abdul Muttalib, ikawa yutum ya namba 3, na akahuzunika sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takhayel, mtoto na miaka 8 kakosa kwanza baba, kakosa mama, kisha anakosa sasa hivi babu yake yule alikuwa anampenda, anamwangalia, yani vipi anahisi, vipi anaona, vipi ana, yani itakuwa akid yani rahma rahma ukimwona. Akabadilisha taban nyumba, ikaenda katika nyumba ya babu yake Abu Talib. Abu Talib yeye pia hivyo hivyo alikuwa watu wote wanampenda, wa Quraish wanamsikiliza, ana heshima yake, ana pahali pake pakubwa, lakini alikuwa sio tajiri, alikuwa maskini na alikuwa na watoto wengi sana. Na hii katika nyumba ya Abu Talib alikuwa anamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mtoto katika watoto wake, yani anampenda sana haja nini. Na mke wake alikuwa Fatima bintu Asad, na Fatima bintu Asad baadaye taslimu na atakuwa sahabia, na yeye kamlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata baadaye atafariki fi Madina, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamzika, na yeye atasema huyo yani mama yangu, kwa sababu yeye kamlea, yani kamlea toka miaka 8. Fa Abu Talib alikuwa maskini sana. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yani ile kumwona ami yake vipi maskini na nini, na yeye hapo ana miaka 8, takhayalu miaka 8 jamani. Akafikiria akasema, atafanya kazi amsaidie ami yake. Atafanya kazi gani? Atakuwa anara alghanam, ana ara mbuzi nje ya Makka. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema ma min nabii illa wara alghanam, hamna nabii illa yeye kara mbuzi. Kwa nini? Kwa nini riayat alghanam? Kwanza unakwambia ukiwa unaangalia wanyama inakupa rahma, manake mnyama atazaa, mnyama ataumia, mnyama inakufanya uwe una rahma sana. Namba mbili, unakaa wewe aslan katika sahara, na sahara hamna watu, unakuwa peke yako, hamna zahma, hamna nini, inakuacha akili yako safi na moyo wako pia safi, haibebi chuki, haibebi nini, na inakuacha unaona hii dunia yani ndogo, haina yani thamani, kwa sababu unakuwa wewe hauko zahma na watu, wala hautaki vitu vyao, wala hauangalii katika riziki yao wala hanini. Na pia hiyo ndo muhimu, inakuacha pia wewe unafikiria kutafakur na ibada kubwa hiyo ya khalqi samawati wal ard. Kwa sababu nini? Kwa sababu inakuacha uifikirie adhama ya Mungu, inakuacha unahisi hii dunia yani mustahil ataikuwa, lazima anakuwa yuko Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo mkubwa na yeye ndo unaona adhama yake vipi katika hii na inake. Kwa sababu hiyo nakwambia pia akili yako inakuwa safi, haina zahma za dunia na haina chochote. Na Allah subhanahu wa ta'ala kaisema katika Qur'ani Karim, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Hii ndio ibada nianza kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam kufikiria katika adhama ya Mungu na khalqi as-samawati wal ard. Tayib, akafikia miaka yake 12, ami yake Abu Talib kataka aende katika biashara fi Sham, na ilikuwa ada ya Quraish wanaenda pa time mbili, time ya joto wanaenda Sham kwa sababu Maka inakuwa joto sana, na time za baridi, na Sham inakuwa baridi sana, wanaenda Yemen. Na Allah subhanahu wa ta'ala kaisema fi al-Quran Karim, liilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt. Failikuwa yani ada liilafi Quraish, yani wanazoea wa Quraish kwenda time mbili ya biashara, time ya baridi na time ya joto fi Yemen na Sham. Tamam. Subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam hapa na miaka 12 akakazania aende na ammi yake Abu Talib. Kakazania sana, akaanza kulia na walikuwa wanamwambia usitoke, lakini wakamwachia. Ammi yake akasema mwacheni, maana alikuwa anampenda sana na anamuonea huruma sana kwa sababu yatimu ya mama na baba. Akatoka na ammi yake, na hii mara kwanza na safiri yeye, kwa sababu akhir mara alivyosafiri alikuwa anarudi na mama, anaenda na mamake, nilikwambia Madina Munawwara kuona wajomba zake, na akafariki pale mamake. Na sasa hii na ile Madina Munawwara sio mbali sana na Makka, lakini Sham mbali sana. Muhimu, akatoka na ammi yake na Warabu wa Quraish, wakaenda kabla hawajafika Sham wanifika nyumba inaitwa Dir. Dir yani kama kanisa, yani sio kanisa maana kanisa, yani zile nyumba wanakuwa wanaishi wale watu wanaabudu Mungu, yani albaba Wakubwa wakubwa, ruhban kwa Kiarabu wanaita. Fa alikuwa yuko mkubwa wa ruhban pale, kakaa kasimama kama katika shurfa, yani kama katika barakona, anaona ile kafila inakuja na wanaona wako Arabu, lakini kahisi kama hii kafila inakuja hii ina kitu so sawa sawa, kuna kitu ajabu katika hii kafila. Akawa anaichunguza, anaitizama vizuri, na yeye alikuwa anaitwa Buhaira, alikuwa anaitwa Buhaira Rahib, ndio yule mkubwa wa al-asquf, mkubwa wa ile dir. Almuhim, akawa anatizama kidogo, akamwambia mtu awaende kuwaita, waende yani kawaalika katika chakula. Wale Warabu wakashangaa, wale wako na Abu Talib, kwa sababu wao daima washazoea kwenda yani Sham kila mara, na wanapitia hiyo hiyo pahali ile ya pahali hiyo ya ibada ya Wakristo, lakini hamna wala siku moja waniwaambia karibuni ya chakula. Wao wanafika wanaweka vitu vyao na nini, wanapumzika kidogo, kisha wanamalizia njia yao. Hamna wala siku moja mtu kawaambia hivi waje kawaalika katika chakula. Muhimu, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lano yeye alikuwa mdogo hapa, mdogo wao na ana miaka 12. Wakamwambia hivi, kaa hapa utizame vitu vyetu, yani kwa sababu wanaogopa mtu aje awaibe au nini au. Almuhimu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anatizama vitu vyao na wao wakaingia. Buhaira akawa anatizama uso wao wale watu walivyoingia wale Waarabu, akaona hamna mmoja yani ana kitu cha ajabu. Akawauliza, nyinyi wote? Wakasema sisi wote. Lakini mmoja akajibu akasema, la, tunayo mtoto mdogo yuko nje anatutizamia vitu vyetu. Mwingine akasema, aibu kwetu sisi, hatuna akili, vipi tunamwacha mtoto yatima anatizama vitu vyetu na sisi tunakuja hapa tule. Wakasema hivi, twende kumwita. Wakaenda kumwita. Kuja kumwita Buhaira akahisi ndio huyu mtoto mimi hayu, kuna kitu kwake soni. Akampa chakula, kumpa chakula na Buhaira anamtizama. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kula, akasema bismillah. Buhaira akashangaa, manake wale Waarabu walivyoingia pale wakaanza kula, kila mmoja akaanza kutaja bismillah, bismil Uzza, kila mmoja anataja sanamu wake. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam kataja bismillah. Fa Buhaira akamuuliza, akamwambia, nakuuliza kwa jina ya Allata wal Uzza. Kwa nini anamuuliza kwa jina ya Allata wal Uzza na Buhaira Mkristo? Na Wakristo walikuwa wanaamini time ile anna Allah subhanahu wa ta'ala yuko. Kwa sababu anawaona wale Waarabu wana hamna kitu kikubwa kwao kama yale masanamu yao, na walikuwa wanapenda kuapia katika zile sanamu. Fa yeye akaapia kama wale Waarabu. Yeye alikuwa smart, yani dhaki Buhaira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu rad ajabu. Alimjibu nini? Akamwambia nini? Akamwambia, la tuhallifni billati wal Uzza, usiniapize kwa Lat na al-Uzza. Fa wallahi ma baghadtu shay'an bughdhi lahuma, yani sijachukia kitu katika duniani kama anavyowachukia hawa masanamu Lat wal Uzza. Buhaira hapa kazidi akahisi ndio huyo mtu mimi namtafuta. Akamuuliza, akamwambia hivi, saaltuka billah, akamuuliza nakuuliza taib kwa Mungu, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema wa ni'ma billah, yani sasa niulize. Naam. Akamuuliza hivi, akamuuliza jina lako nani? Akamwambia Muhammad. Buhaira akahisi ndo huyu mimi namtafuta, maanake anajua kama yuko nabii atakuja mwisho wa zaman anaitwa Muhammad, jina lake liko katika Taurat, tena jina Muhammad. Akasema, akaanza kumuuliza maisha yake, vipi kulala, vipi, yani details katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaota, inakujia ndoto nini? Akawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamjibu. Akamuuliza, akamwambia hivi, naweza kukutizama mgongo wako? Yani fungua nguo yako, nataka kuona mgongo wako. Mtume taban mdogo, ana miaka 12. Akafungua nguo yake, akaona katika mgongo wake, katika beni ya mabega, alama nyeusi ina nywele. Yani hii alama inaitwa khatam an-nubuwa, ndo kama pete, alama ya unubuwa ya awe nabii. Na hii alama madhkur katika Taurat na madhkur katika Injil na pia madhkur fi alahadith sahiha kwetu kwa Islam.
Subhanallah, hii alama yenyewe alama nyeusi, kisha yani unaona shama inaitwa kwa Kiarabu tunaita shama, inayo nywele nyingi, yani kathif. Fa akajua hapa Buhaira, akamtizama ami yake Abu Talib, akamwambia we nani, unamhusu nini? Akasema Buhaira, ami yake Abu Talib akasema huyu mtoto wangu. Taban yeye kwa sababu mtoto wa ndugu yake, lakini anamuita mtoto wake, yani anampenda na anamuonea huruma. Akamwambia hivi Buhaira, akasema huyu mtu huyu haifai awe anayo baba, babake sio yuko hai. Akasema yeye babake kweli hayuko hai na mimi ami yake. Kwa nini tayib mtume kawa yatim toka mdogo, bila mama bila baba, kisha bila babu, na nyumba na nyumba. Subhanallah, kwa sababu pia Allah subhanahu wa ta'ala hataki mtu awe anayo fadl na jaza illa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Wa kana fadlullahi alayka adhima. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake yeye ndo kamlea, yeye ndo kampa adabu, ye Allah subhanahu wa ta'ala, hamna mtu kamlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani hiyo anapitiza tu nyumba nyumba, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndo alimwangalia na akamlea. Almuhim, Abi Talib alivyomwambia hivi, akawa Abu Talib pia anaogopa, manake Buhaira anavyomtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilimwacha shaka kwa Abu Talib. Akasema nini Buhaira? Akamwambia usimuingize Sham, usimwache aingie Sham. Wallahi Wayahudi wakimuona na watamjua, na wakimjua watamua. Anakusudia ino Yahudi watajua kama huyu ndo nabii, na wakijua kama huyu ndo nabii watamua. Kwa nini wamuue? Na waadui wanaofanya hata kabla ijaanza Islam, kwa sababu Wayahudi washazoea kama manabii wote wanakuja katika sulalat Ishaq alayhi salam. Ishaq alayhi salam ndo yeye anaitwa Israil, na Ishaq alayhi salam yeye ndo nikuja manabii wote wa Bani Israil katika sulala yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, na walikuwa wanafikiria yule nabii wa mwisho atakuja pia kwao, lano wao walikuwa wao ndo anisoma, wao ndo aniendelea, wao ndo anajua ilmu, na Warabu walikuwa majahil, wanaabudu masanamu, hawajui kitu, na Wayahudi na Makristo walikuwa wanawadharau Warabu. Falikuwa wanadhania yule Yahudi, yule nabii mwisho atakuwa min Bani Israil, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kataka awe nabii wa mwisho awe Mwarabu, subhanallah. Almuhim, alivyosema hivi baba ami yake Abu Talib akaogopa sana kwa maneno ya Buhaira na kwa maneno, akasema hivi, nitamrudisha mi Makka. Akamrudisha Makka, na toka siku hiyo hajaghadira Rasul sallallahu alaihi wasallam Makka ila baadaye, yani tutakuja kuona. Kisha kuna kitu Waarabu walikuwa wanapenda kukifanya kwa watoto wao. Walikuwa anakuja wanaume Waarabu wanayo ilmu ya farasa. Ilmu ya farasa nini? Ilmu ya farasa yani yule mtu akimwona mtu uso wake mathalan, anajua huyu khabithi, huyu mtu mzuri, huyu tayib. Mara nyingine mtu kwa uso wake tu anaweza kufahamu. Yenyewe sio haram, sio ile ilmu alghaib, la, ile wao wanakuwa na yani mujarrad hivi anahisi ndani yake kavipi huyu mtu. Falikuwa kuna watu special, na hii kama ilmu watu wanajifundisha, yani hata mpaka sasa inafanywa. Na Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi alienda Yemen, na ilikuwa yenyewe kama inayo center ya kujifundisha ilmu alfarasa. Fa akakaa mwenyewe anasema nakaa Yemen miaka 5 kujifundisha hiyo ilmu ya farasa. Sasa akaja siku moja Makka, Mwarabu anayo hii ilmu ya farasa inaitwa. Wakawa Waarabu wa Quraish wanapenda wakawaletea watoto wao wadogo na waambie yani vipi huyu mtoto, hal atakuwa mathalan genius, hal atakuwa kitu baadaye au vipi, au huyu mtoto ana mushkila au nini, ndio hivyo. Almuhim, na yuko pale Makka, alikuwa huyu mwanaume karibu ya Kaaba, na Waarabu wanawaleta watoto, na alikuwa pale pale kakaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ammi yake Abi Talib. Sasa yule mwanaume akawa anawaambia yani huyu mtoto hivi hivi hivi, lakini sana macho yake alikuwa anamtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka Abu Talib akaogopa. Alipoogopa Abu Talib akasema hivi, mtoeni huyu mtoto. Wakamtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya yule mwanaume kumaliza kuwaona wale watoto, akasema yuko wapi yule mtoto alikuwa hapa? Namtaka sasa hivi. Wakamnyamazia kimya. Akasema nileteni yule mtoto alikuwa hapa, hadha alghulam.
Yuko wapi yule ghulam? Namtaka sasa hivi. Wakanyamaza kimya, hawajamjibu. Maanake Abu Talib alikuwa anaogopa, tena mwanaume kwa nini anamtizama hivi, labda na kitu kibaya mtoto au nini, asije kutuambia yani kitu sio sawa sawa au sio kitu kizuri au habari mbaya. Fakasema wallahi inna lahu la sha'n, huyu mtoto atakuwa kitu kikubwa baadaye. Lakini Abu Talib hajataka kumleta. Pia katika alama hizi, subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam umri yake yani toka yeye mdogo hajahudhuria harusi, hajahudhuria mambo ya manyimbo au mambo uchafu chafu au ina ikhtilat wanaume na wanawake, hajahudhuria kabisa. Sasa siku moja na yeye anara alghanam, akawa yeye na rafiki yake anamwambia hivi, nitizamie hawa mbuzi wangu, mimi nitatoka, nataka kuona leo kuna harusi, nasikia natamani kwenda kuona harusi. Rafiki yake akamwambia sawa, nenda, mimi nitakutizamia. Akaenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao taban walikuwa nje ya Makka na wanakaa muda mrefu, yani wiki au siku tatu hivi nje ya Makka. Fa ilikuwa yani inawapita mambo mengi ya sheria na nini, na mambo mengi yalikuwa time ile ya sheria inakuwa mambo inakuwa vitu vibaya vibaya vinatokea katika zile sheria. Fa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika pale katika ile harusi, hajaweza, akawa na usingizi ajabu, akalala hajaamka ila usubuhi jua linimpiga ndio alivyoamka. Akarudi rafiki yake anamuuliza, akamwambia sijaweza kutizama chochote, ninipitia usingizi mtamu mpaka usubuhi jua likanipiga. Baada ya muda hivi akasikia kama kuna harusi nyingine, akataka kwenda kwa sababu aone, hamna faida. Hivyo hivyo ikapitia na usingizi mpaka jua usubuhi, hivyo hivyo akajua kama basi sina yani nasibu kutizama vitu kama hivi. Allah subhanahu wa ta'ala anamlea, Allah subhanahu wa ta'ala anamadib. Allah, Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah subhanahu wa ta'ala ndio kanilea na kamlea yani vizuri. Almuhim, walikuwa Waarabu wanayo mambo mengi mazuri, adat nzuri, na walikuwa na mambo mengi mengine, yani sio mengi sana lakini mabaya. Katika zile mambo mabaya wanakaa bila nguo, uchi kabisa, yani tup tup. Wao walikuwa wanaona hii kitu adi, na ajabu sio hivyo, ajabu walikuwa wanakaa hivi tup tup, hata na wao wanatufu katika Kaaba. Kwa nini? Kwa sababu Quraish ilikuwa inafanya dustur na wao ndio wanaandika kanun, na katika kanun ya Waarabu wale wanakuja kuhiji lazima wavae nguo zinunuliwa katika ndani ya Makka, na ilikuwa akid zile nguo zinakuwa ghali, na walikuwa Waarabu wengine masakin hawana pesa, fa walikuwa kama hauna pesa ununue zile nguo azima. Tab kama sijapata mtu aniazimi, wanamwambia tuf katika Kaaba bila nguo, tupu tupu. Na walikuwa wanaume na wanawake wanatuf ya latif bila nguo. Fahii alada ilikuwa sio nzuri yani, na walikuwa wao adi yani kuona hivi mtu anatembea hivi yani bila nguo yani kawaida kwao, hawana mushkila. Fasiku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ala fikra hii ada wanatuf bila nguo ilikuwa ilipita mpaka mwaka yani ile Rasul sallallahu alaihi wasallam kafungua Makka mwaka wa 8, na Sayyidina Abu Bakar akaenda kuhiji mwaka wa 9. Baadaye Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Abu Bakar, waambie watu hamna ruhusa watu wa hiji baada mwaka huu bila nguo. Na kweli ile mwaka wa 10 alivyoenda haji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawekwa kanun hamna mtu ana hiji bila nguo. Almuhim, tunarudia, siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye na ammi yake Abbas, na walikuwa wanajenga. Sasa alikuwa kavaa izar ile inafunika chini, fa ammi yake juu, yani alikuwa katika kifua chake hana nguo na alikuwa anabeba mawe. Fa ammi yake akamwambia, bora vua izari yako na iweke juu ya mabega yako kwa sababu ibebee mawe. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akataka kufanya hivi, kabla hajafanya, kabla hajavua ile izar, akazimia. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anamhifadhi, Allah subhanahu wa ta'ala anamstiri, Allah subhanahu wa ta'ala anamwangalia. Subhanallah. Na hii inatuonyesha vipi ile sutur na kuona haya na alhaya, vipi Allah subhanahu wa ta'ala anamwangalia. Almuhim, na pia alikuwa na adabu sana na heshima sana Na mpole. Ilikuwa nikwambia ni mimi, ami yake Abu Talib ana watoto wengi ndani ya nyumba. Ikiletwa chakula walikuwa wale watoto wanakuja wote wanagombania chakula. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa nafsi yake hawezi kufanya hivi wagomba, kwa sababu kugombania chakula na watoto. Alikuwa ikibaki chakula katika ile chakula aliwacha watoto, sawa atakula, haijabaki analala na njaa. Fa siku moja ami yake akawa anaona yani alikuwa hajajua hamna mtu katika nyumba wanatizama, yani maanake watoto wengi na hamna mtu katizama. Ila ami yake siku moja kaona kama huyu mtoto analala na yeye na njaa kama hajapata chakula. Fa akamwambia wenye nyumba, kwa hisani yenu mwekeni nafasi yake chakula, kwa sababu mtoto hawezi kufanya fujo katika chakula. Na hii katika adab yake na akhlaq yake. Pia katika adab yake na akhlaq yake, na hii pia sifa kwa Waarabu ilikuwa, lakini ilizidi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi. Ndio hivyo tunaona kwa nini huyu nabii alikuwa Mwarabu, sio katika Bani Israil. Alikuwa sadiq. Sadiq yani haongopi kabisa hata lau nini. Na hizi sifa ilikuwa kwa Waarabu, no, hawapendi kuongopa. Hata umue Mwarabu hapendi kuongopa. Lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa zaidi, mpaka akapewa, akalakibiwa yani laqab as-sadiq, na alikuwa amin. Mtu akimpa kitu chochote na kiweka na kihifadhi, mpaka Quraysh wakawa anaitwa Sadiq al-Amin. Pia tunachukua, ikapita siku na miaka, hapa akafika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana miaka 20. Ikatokea kitu katika Makka. Ilitokea nini? Ilitokea vita katika Makka, na ilikuwa hii inaitwa Harb al-Fajar. Na hii Harb al-Fajar ilitokea kama kabila Hawazin inikuja katika shahri al-Hurum, na nilikwambia ni al-ashhur al-hurum, Dhul-Qa'da, na sisi tuko الآن shahr al-Haram, al-Hurum, na Dhul-Hijja, na Muharram, na Rajab peke yake. Nikakwambieni pia kabla inno haijuzu wafanye vita katika ashhur al-hurum, lakini inajuzu wewe kama mtu kakuingilia katika nchi yako, wewe unajuzu udafi yani kwa sababu ya nchi yako. Fa ikaja kabila ya Hawazin ikaingia katika Quraish, na ilivyoingia katika Quraish, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa kaingia katika jeshi ya Quraish, lakini alikuwa sio anapigana vita, alikuwa anawasaidia ammi zake kuwapa mishale. Fa kwa nini? Kwa sababu waone vipi vita. Unajua mtu yule yuko ndani yule jundi anagombana, haoni vita ile maaraka yenyewe vipi inaenda. Lakini yule mtu mathalan yuko nyuma, ni yeye ndo anaona vipi inakuwa. Na hii Allah subhanahu wa ta'ala yuko anamweka kwa sababu atakuwa qaid na leader. Tamam? Na inamfundisha vipi pia udafi an dhulm. Yani ikikujia dhulmu vipi uwe na haki yako, lazima uwe shujaa na udafi anhu. Kisha ikatokea pia kitu na yeye na miaka hiyo 20, ikatokea haditha inaitwa Hilf al-Fudul. Hilf al-Fudul nini? Alikuwa mwanaume kutoka ahli Yemen, maskini, katoka anataka kuhij na ana biashara yake ndogo, akasema nitahij na nitafanya biashara yangu. Kufika pale akahij na akafanya biashara yake, akamuuzia nani? Akamuuzia mkubwa katika wakubwa wa Quraish anaitwa Al-Wail, Al-As ibn Wail. Al-As ibn Wail yeye ndo babake Amr ibn Al-As radhiyallahu anhu. Al-As ibn Wail akanunua ile biashara yule Yemen. Siku ya pili akamwambia njoo utachukua pesa zako. Akaja akamwambia baadaye baadaye, kisha baadaye akamwambia hauna kitu, nenda utafanya nini? Taban huyu mkubwa wa Quraish yeye Yemen maskini kaja, atapata vipi atasimama kwa mkubwa wa Quraish? Akaenda akafanya shairi. Maana ya shairi inno wa Quraish watu wabaya, wa Quraish watu wa dhulma, wa Quraish wana wadhulumu watu, wanakula pesa zao hivi. Na akaenda akaitoa ile shairi fi Dari Nadwa. Unakumbuka ile Dari Nadwa juzi nakwambia ni wao walikuwa wanaijenga na walikuwa wakubwa wakubwa wa Quraish ndani ya ile dar. Muhimu, wakisha akawamaliza ile shairi yake, kisha akasema kama yeye alikuwa na biashara yake, kaja pale na akamuuzia Al-As ibn Wail, na Al-As ibn Wail kamkatalia, na yeye anawaomba wamsaidie. Hapa akaamka watatu wote wanaitwa Al-Fadl, ndio hivi kaitwa Hilf al-Fudul. Wakaita wanipata dhiki sana, kwa nini huyu Mwarabu anatuambia kama sisi watu wa dhulma, sisi tunakula haki ya watu?
Aslan aibu. Kisha Waarabu wote na huyu Myemeni akamwambia kama mjarudishia haki yangu nitaenda kabila kabila katika kabila ya Waarabu nitasema kama nyi watu wa dhulma. Wakahamaki sana, manake hii sum'a, jina lao, biashara zao, wao hawalimi, hawana chochote Quraish, wanafanya just biashara. Pia katika hii biashara iwe sifa mbaya iwajie, itakuwa mushkila kubwa. Fakaamka watatu wanaitwa Al-Fadl. Al-Fadl ndo wakaita wakasema sisi tufanye kama jeshi, hii jeshi itakuwa inalinda, hamna mtu yote, hata kama mkubwa wa Quraish anataka kumdhulumu mtu katika mahujaji au mtu yote kaja nje akaja akatuambia stori yake, tunaenda tunasimama naye hata tupigane vita, lakini tutamrudishia haki yake. Hii ndo Rasul sallallahu alaihi wasallam kaingia katika ile hiyo komiti ya hilf. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam baadaye kaisifu hii akasema nini? Akasema qala Rasul sallallahu alaihi wasallam du'it fi al-jahiliya ila hilf law du'itu ilayhi fi al-islam, yani naitwa katika hii kuingia katika hii ittifaqia hilf, nikiitwa katika Islam nitaingia, la ajabt hilf al-fudul, kwa sababu inafanya nini? Inampa yule mtu madhlum, inamrudishia haki yake. Na Islam iniweka hii hilf mpaka hata baada al-Islam kuwarudishia watu haki zao kama wanadhulumika, na hii kitu kizuri. Na kweli siku ya pili wakamwendea hawa hiyo komiti yote, wakamwendea Al-As ibn Wa'il na yule Myamani, wakawambia mrudishie haki yake. Akasema simrudishie. Akamwambia kama hujamrudishia tutakuwa na sisi jeshi kubwa na watu wengi. Akasema mimi sayyid katika sadat Quraysh. Akamwambia hata kama wewe sayyid utamrudishia haki yake au tutakuwa sasa hivi. Na kweli Al-As ibn Wa'il akamrudishia yule Myamani haki yake. Tamam, hiyo ndio tutasimama hapa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana miaka 20. Insha Allah siku ya Alhamis tutamuona na yeye ana miaka 25 sallallahu alaihi wasallam, na tutaona kitu gani kitatokea katika na yeye na miaka 25. Itakuwa kitu kikubwa sana katika maisha yake, itabadilisha maisha yake. So, اللهم صل وبارك على خاتم النبيين وسيد المرسلين وإمام المتقين والمبعوث رحمة للعالمين شفيع الأمة وكاشف الغمة ومجلي الظلمة. اللهم صل وسلم وبارك على النعمة المسداة والرحمة المهداة والسراج المنير صاحب الشفاعة الكبرى والوسيلة العظمى ومن نصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. اللهم صل وسلم وبارك على صاحب الحوض المورود والمقام المحمود والمكان المشهود. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والحمد لله رب العالمين. بسم الله.